Hili nyomi? Kwanza juzi ulikuwepo?
Nyomi lipo. Watu hapo.
Tarehe 6 ulikuwepo?
Tarehe 6 nisija kuwepo.
Hujakuwepo.
Kwa mbali kidogo.
Mlipigwa bwana?
Tulipigwa sawa.
Ulipata taarifa?
Kuimba kupokezana lakini.
Kuimba kupokezana sawa. Na mwaka jana nakumbuka siku yenu mlipigwa bwana?
Ulipigwa na wewe koja ukapigwa.
Sawa, mlipigwa bwana?
Sawa, nilipigwa sawa, na wewe ulipigwa.
Haya, ni sahihi, sawa kabisa. Unazungumziaje mwaka huu? Nyinyi kimataifa, kiukweli mechi za kimataifa mmekuwa kama mnasuasua hivi nyinyi watu wa Yanga.
Sasa sio msimu huu mzee. Msimu huu tumejipanga.
Mlishaanza mwaka jana ndio mmeanza mwaka.
Nakwambiaje? Msimu huu tumejipanga. Tumejipanga.
Okay, tuende kwenye upande wa usajili. Tukiangalia usajili, nyinyi mmefanya, wenzenu wamefanya. Kuna sehemu yote wanawatisha.
Wapi?
Hawa wenzenu hawa ambao ndio wanacheza leo wanawatisha.
Solo. Tusumbui. Mimi namtaka leo kesho.
Hata kesho.
Kesho yani hata leo hii namtaka mimi. Huyo Simba namtaka leo hii, yani kama inawezekana tukimwage.
Isije ikawa miaka ile, oh, mbona muda wameupeleka mbele wakati tulikubaliana saa 11.
Na wewe. Kilichotokea kitu gani?
Si mlikimbia mkaja siku nyingine.
Kilichotokea kitu gani? Nani alipigwa?
Sawa, alipiga huyo huyo unayemsema wewe.
Ndio nakwambiaje? Msimu nimejipanga tena, Mungu akijalia nacheza mpaka finali.
Unawaunga mkono sana hawa jamaa wapinzani wako. Wewe upo safi na leo upo unashangilia boli. Unapenda sana mpira wa Simba.
Vibaya sana. Nitakuja kuangalia. Lazima niingie.
Kwa Simba unachokipenda nini?
Lazima ni?
Kwa Simba, klabu ya Simba unapenda nini ndani ya klabu ya Simba?
Klabu ya Simba. Klabu ya Simba bwana, hakunaga, yani kwamba hakunaga shabiki wa Yanga ambaye anayekubali Simba. Na hakuna shabiki wa Simba ambaye anayekubali Yanga.
Sawa, wewe unachokikubali mle hata kitu kimoja tu, sio lazima uipende timu yote.
Sina chochote kukubali mimi.
Sasa kwa nini leo unataka uangalie?
Nimekuja nije niangalie tu, nimwangalie tu. Unajua hata juzi tulivyocheza hapa.
Kuna watu wamekuwa wakiongea ongea, oh, Yanga leo wanakuja kujifunza jinsi ya kucheza mpira. Nikajua leo umekuja tuisheni bwana.
Maneno tu hayo.
Nikajua shule yako nayo soma walimu wa bovu bovu, umekuja tuisheni hapa.
Hayo ni maneno tu mzee. Ila mimi nakwambia leo hatoki.
Leo hii St. George.
Hatoki.
St. George sisi tumemlisha chakula.
Nimekwambiaje hatoki?
Kumbuka St. George amekunywa maji ya Simba.
Hakuna biashara.
Chakula cha Simba.
Hamna.
Hoteli ya Simba.
Hamna wewe.
Mechi ni ya Simba.
Sawa.
Simba Day.
Kwani TP Mazembe ilikuwaje?
Ni sawa, TP Mazembe ilikuwa ile ilikuwa ni kombe. Hii ni Simba Day.
Sio kombe. Si ilikuwa kirafiki, mechi ya kirafiki ile.
Ilikuwa mechi ya kirafiki lakini walikuwa wanagombaniana kombe. Zilikuwa ni mechi za kombe, alikuwa
Simba Day huo TP Mazembe ndo alikuja hapa, ulicheza na Simba.
lakini hawa ni St. George.
Sawa, ndo nakwambiaje sasa mimi nachokwambiaje kwamba wewe utoki. Nipo hapa ile uchomoki.
Una uhakika?
Nakwambia
Okay, nini una enjoy siku ya leo? Kweli ukiangalia kwa mashabiki walivyojaa,
nimeenjoy tu. Mashabiki wamekuja kweli wengi kuenjoy na nimeenjoy.
unawaambiaje mashabiki kwa ujumla, haijalishi wa Yanga wa Simba wote ambao wapo hapa?
Yaani kwamba mimi nachosema kwamba waangalie mpira kwa furaha.
Tufurahie.
Tufurahie, wafurahie mpira. Sababu mkifanya vitu vingine tofauti hapa, serikali itachukua mkondo wake, alafu mtaonekana kama vile mtaribu shughuli.
Na mpira sio uadui.
Na mpira sio adui, ndio maana mimi nimekuja huku.
Sisi ni watani.
Sawa. Umeelewa?
Mtani wako mtani, sogea kwanza huko kidogo, mtani wa huyu jamaa.
Niambie. Chwali.
Mpo safi kuunga mkono, mnaungana tu nyinyi Simba na Yanga, naona pamoja.
Sio adui, mpira sio adui. Ndio maana unaona mtu wa Yanga yu tuko naye na ana enjoy na yeye kuona wenzako, angalia jinsi watu walivyofurika, uwanja umejaa huko, tiketi zimeisha. Yeye anajisikiaje? Labda sio
Nimejisikia furaha. Naona nimejisikia furaha.
unaona?
Ni mara chache sana kukuta vilabu vya wenzetu uadui uliopo Tanzania ni uadui sio umiza, ni uadui ambao unapendwa. Watu wengine sehemu zingine wanapigana kabisa, lakini kwa Tanzania imekuwa tofauti. Hii ni nini? Inatokana na nini?
Yaani sasa hii ndio nasema mmoja hapa akiharibu lazima mtaonekana tofauti. Sasa na mimi hapa nilipo hapa, mimi nimevaa jezi yangu ya Yanga hii.
Safi.
Lakini simsumbua Simba.
Na wewe wala kusumbui.
Na huyu mimi anisumbua.
Wala
Na wala hamna shida.
Unaanza ile
hamna shida. Shida ni nini sasa? Yeye amekuja kuangalia mpira, mimi nimekuja kuangalia mpira.
mpira.
Shida iko wapi?
Na enjoy.
Tuna enjoy.
Ikiisha urafiki unaendelea kama kawaida kazini kama kawaida.
Kawaida. Kama kawaida.
Okay, hiki ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki na hiki kitu kinaigwa kutoka nchi pekee Tanzania, nchi ya amani, ambapo mashabiki wake utakuta wana uadui wa maneno lakini wapo pamoja na wanafurahia pamoja. Jamani, tunasema Simba
Nguvu moja.
Simba.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Sawa, daima mbele nyuma mwiko.
Haya, sawa sawa. Hawa ni mashabiki waliojitokeza tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku ya Simba Day. Ni kawaida na sio kawaida sana. Nakuta shabiki moja, shabiki anakuambia huyu ni shabiki wa Yanga kulialia. Unaitwaje brother?
Mimi naitwa Saidi Mohamed Kikonyo.
Saidi Mohamed. Imekuwaje kwaje upo hapa?
Mpira sio adui mzee.
Ndio.
Tumekuja kuwasupport ndugu zetu ili anachombelo washinde.
Tumekuwa tukishuhudia wenzenu nyinyi hapo mkipiga piga wenzenu wakija kwenye shughuli zenu. We hapa upo huru, upo safi.
Kaulu niko sababu sigombani na mtu. Nimekuja kuangalia mpira, nitakuja nitaangalia mpira, mpira ukisha nitaondoka. Ukiona mtu anagombana na mtu labda shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, anaweza kumbuguzi shabiki wa Simba. Lakini kama tu umekuja tu hivi mtu hamna mtu atakayekusumbua.
Na vile inavyotokea utakuta inakuja taarifa shabiki wa Simba amepigwa, labda Yanga walikuwa wanacheza.
Kajichanganya huyo.
Anakuwa amejichanganya.
Kajichanganya.
Anajichanganyaje? Wewe hujajichanganya?
Mimi sijajichanganya, sema niko huru. Naingia sehemu yote hapa mimi.
Na unategemea unaingia ndani kabisa au hapa tu tunaishia?
Naingia taifa ndani, sema tiketi sasa ndo zimeisha.
Okay, zunguka hivi kwanza, zunguka hivi, zunguka hivi, zunguka hivi. Na huu ni mwaka 2022. Ana miaka karibu 7. Kila tukija uwanjani lazima tumuone. Tupo na tumemsahau jina lake. Unaitwaje?
Shetani wa Yanga.
Huyu ndiye shetani wa Yanga.
Ya.
Hebu kwanza ongea mwenye, mimi sitaki kuuliza chochote.
Shetani wa Yanga, najipongeza na wapongeza wana Yanga kuchukua kikombe kikubwa, hata grade aweze kakibeba. Kakibeba captain Mwamnyeto peke yake.
Nini hicho sasa shetani wa Yanga umekuja nacho uwanjani?
Na imaanisha nimedesign hizi ni bamia, lakini sasa na Rambo kabeba bunduki anaenda hii ni katamiti, watu wanajua hivi ni vibomu vidogo vidogo.
Ndio.
Ukitoka kucheza mpira, mpira ukimalizwa, watu watakaoangalia sisi wafurahishe kwenye mitandao bana. Yanga ndo sisi, sisi ndo Yanga.
Okay, shetani wa Yanga, jina lako halisi ni nani?
Jina langu naitwa Idrisa Zakaria Kaimba au Baba Rabiat.
Baba Labi, ati manako una mtoto una mama nyumbani.
Ya. Natakeni wana Yanga mnisikilizeni kwa makini. Kwanza wana Yanga wote pigeni kifua chenu, mtabeba ubingwa miaka 5. Hiyo ni amri na mkopi Manara. Hiyo ni amri. Simba kama Simba hata Kandondo Kapu wanamuweka. Simba hakuna timu. Emediali kila siku analia. Kwanza wana Simba wote nunueni CD ya Kirikuu Karaba mapema tarehe 13 muangalie Kirikuu. Matokeo ya hapa sio mazuri. Bora mkafurahishwe na Kirikuu pale kwenye ile limama anasema maji, maji yamerudi, muangalie pale pale tarehe 13.
Hebu muue kidogo, muue kidogo, muue kidogo.
Ngoja nitamuua.
Mpige bombo, mpige bombo, mpige bombo.
Nataka nimuongelee Aziz Ki.
Aziz Ki kwanza.
Ya. Mguu Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Huo ni mguu wa kushoto tu. Wa kulia ni sawasawa na Arsenal, Real Madrid, Manchester, timu zote za duniani.
Aziz Ki huyu wa Tanzania.
Kapiga danadana siku 3 bila kudondoka.
Aziz Ki.
Aziz Ki ana uwezo wa kufunga magoli 100 bila kupumzika.
Ndio.
Ya, nataka niongee kitu kingine. Ni kwamba hivi, nisikilizeni kwa makini. Kikosi cha Yanga tulichokisajili hatujakisajili kwa ajili ya Simba wala Kagera au ligi za ndani. Kikosi cha Yanga tumekisajili kwa ajili ya kimataifa. Timu yoyote ikitokea, iwe sui Mazembe, sui timu gani, Yanga tunachinja.
Watu wanasema nyinyi mnawawaza Simba, Simba wawaze nyinyi.
Sikilizeni nikwambie kitu. Simba wanatuwaza, ndio maana wamemuonga nani Kafu kwamba yule nani Sako aonekane ni mfungaji goli zuri. Wameonga.
Lile goli uliliona?
Goli kitu gani? Hakuna goli. Goli alilolifunga ni Aziz Ki aliyowala kule kwao, ndio goli mpaka akasema uchawi tupa pembeni. Uchawi tupa pembeni. Simba wachawi.
Hebu hapo tu, hebu hapo tu, hebu hapo tu.
Okay. Kwa hiyo Simba unawaambieje msimu ndo unakuja kuanza hivi? Kuanzia tarehe 13 kuendelea msimu umeanza.
Simba vikombe vyao ni poti la watoto la kujisaidia, vikombe vyao ni tairi za bajaji. Washabiki wa Simba wote tushawachimbia kaburi, tunawazika tarehe 13 ngao ya hisani tunabeba. Kwanza nataka niwaambie wana Yanga, malaika wote, manabii wote duniani hawako mbinguni, wako jangwani, ni mahali patakatifu. Parapanda yote ikija itafyeka vitu vyote, itabaki jengo la jangwani. JCM anakaa miaka 100 na sekunde 4 ndio Israeli atamtokea.
Kuna watu hawaelewi maana ya burudani, wanakuona hivi shetani wa Yanga wanakuchukulia kirahisi rahisi. Hebu waelekeze hawa watu kuhusiana burudani na wewe hivyo ulivyo.
Ubongo wa wanadamu una sehemu tatu, kuna wa kufurahi, kuna wa shida.
Sasa kama mimi nikidesign hivi, wanaoniona kwenye vitu vya habari, kwenye TV, kwenye nini, wanafurahi, wana enjoy hata kama umeachwa na mkeo mumeo, unafurahi kwa muda. Naongea lingine. Kama wewe una mawazo unadaiwa kodi, sio mpaka unywe bia.
Okay.
Chukua simu, tia bando, angalia Yanga, angalia magoli ya Mayele. Go! Alafu Simba akifunga, utasikia visauti vya kike. Go! Yanga akifunga utasikia go!
Dume.
Hey, naomba Mwenyezi Mungu washabiki wa Simba wote wawe bodaboda, alafu sisi Yanga tuwaendeshe. Naomba washabiki wa Simba wote wa mbilikimu, kama vipi Simba ibadilishwe jina itwe Duli Sax. Yeah! Pale Kariakoo, pale Kariakoo tunaweka rambo namaliza. Na muongelee Nini?
Burudani ya Mama J vipi? Burudani ya Mama J.
Mama J gani? Yule Mama J alitumwa na Babla. Naongeeni, nataka nimuongelee Jaisi nani huyu? Rais. Kama kuna timu Tanzania haina rais, hiyo timu washabiki wake hawako vizuri kiakili.
Engineer Hans.
Timu ambayo ina rais ndio timu bora. Mungu mwenyewe anaongoza dunia. Marekani inaongozwa na nani? Na sio na nani? Hapa tunaongozwa. Kama kuna timu haina rais, sio timu. Timu lazima iwe na rais bwana. Injinia kumpigia kura ni sababu, aliyemchagua ni Mwenyezi Mungu. Injinia mwili wake hauna makemiko, hauna madawa ya kulevya, hauna sigara. Mwili wa injinia uko vizuri, ana akili timamu, yuko vizuri. Mwaka huu Yanga tunabeba vikombe miaka 808.
Okay, asante sana Shetani wewe.
Yeah, salamu kwa wana Yanga na wana Simba.
Ua tunamaliza hapo.
Kama wewe ni mshabiki wa Simba unapenda Simba kuliko Mungu wako, utaenda motoni. Na kama wewe ni mshabiki wa Yanga unapenda Yanga kuliko Mungu wako, utaenda motoni. Tumpende kwanza Mungu alafu baadaye timu. Shetani namaliza. Yeah. Yeah.